Naitwa Msilu Saidi, ni mama wa watoto watano. Katika watoto watano, watoto wangu wanne hawakuwahi kupata chanjo ya vitamini A kwa sababu elimu ya chanjo ilikuwa haijatufikia. Sasa hivi mtoto wangu huyu wa tano, nashukuru Mungu amepata chanjo kwa sababu elimu imetufikia huku Busondo.
Mbinu tulizotumia kuhamasisha, tuliitisha mikutano kupitia wenyekiti wa vitongoji, tukakutana na kina mama pamoja na wenza wao, tukakaa kuelimisha, na ikabidi tutumie uongozi juu zaidi kwamba hii ni chanjo halali ya vitamini A kwa watoto. Tunamshukuru viongozi wa serikali waliitikia wito wa kukaa na sisi, tukawaelimisha wakina mama na wakaelewa. Na hapo hapo katika huo huo mkutano tulifanikisha kuwadondoshea matone watoto 265 katika huo mkutano.
Japo haikuwa rahisi sana kwa sababu tulikuwa tunahisi kabisa chanjo hii ya vitamini A ni chanjo labda ya aina nyingine ambayo ina madhara. Lakini baada ya kupata elimu tumeelewa, na sasa hivi watoto wetu tunawaleta kwenye kituo cha afya wanapata chanjo.
Kutokana na jitihada zetu, kuna familia zilikuwa ni ngumu kuelewa kuhusu matone ya vitamini A. Lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, familia hizo mpaka dakika hii nawaona wako hapa na wamekuja na wamekuwa mstari wa mbele na walikuwa wa kwanza kufika hapa kwenye kituo cha afya Busondo kuja kusikiliza elimu ya lishe kwa watoto.
Niseme tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwapa watoto. Kwanza upatikanaji wake umekuwa ni mrahisi, mara nyingi vinapatikana store, kwa kila tunapohitaji tukioda tunapata. Kushirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, serikali na wananchi kwa ujumla, tumefanikiwa kutokomeza magonjwa ambayo yanasababishwa na ukosefu wa vitamini A. Kwani tunaona hata baada ya kupata kwamba kuna zoezi, tumeweza kualika kwa urahisi na pia wameitikia wakapata mafunzo mengine.
Kwa halmashauri ya wilaya ya Nzega tuna jumla ya watoto wenye miezi 6 mpaka 59 96,620 ambao ndio walengwa wakuu wa zoezi hilo. Na watoto hawa wameweza kufikiwa kwa 100% kwa kipindi cha Disemba 2022, ambapo kwa ushirikiano wa shirika la Nutrition International tumeweza kupatiwa matone ya vitamini A katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya, ambapo watoto hawa waliweza kufikiwa kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mtaa, na maanisha watendaji wa kata, watendaji wa vijiji pamoja na wenyekiti wa vijiji, kwa kushirikiana na watoa huduma kwenye vituo, ambapo watoto hawa waliweza kupatiwa huduma hizo. Nawashukuru sana Nutrition International kwa kuhakikisha kuwa tunapata supplement au matone haya ya vitamini A kila mwaka na kwa kila zoezi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na wazidi kushirikiana na serikali kwa ukaribu kwa kuhakikisha kwamba huduma hii inakuwa endelevu na tunaipata kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya.